Yeah, shalom, shalom, shalom. Kwa wale ambao mlihudhuria ibada yetu ya live Jumapili, nafikiri mlishuhudia yule ndugu ambaye ni kichaa aliyefunguliwa madhabahuni. Sasa hapa ndio tunateketeza zile nguo ambazo alikuwa anatumia, zile nguo aliyokuwa anatumia leo ndio tumeamua kuziteketeza hapa. Nimeona vema tuziangamize kabisa na viatu vyake, kwa sababu baada ya kuponywa pale, unaweza ukaona alikuwa amevaa malapulapu haya yananuka vibaya sana. Sasa leo ndio tunaangamiza zile nguo za yule kichaa ambaye Jumapili mlimuona akiwa live, ambaye baada ya maombi tulimhoji akawa anaweza kuelezea maisha yake vizuri, na leo ndio tunachoma zile nguo zake, maviatu yake yale, ili kuizika ile historia yake ya uenda wazimu hapa. Hapa ni Lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Tuko nje ya jengo letu kama jinsi ambavyo unaona. Tuko nje ya jengo letu na unaweza ukaona pale juu tangazo letu pale kwenye ofisi yetu kuu kabisa iliyoko pale juu gorofani. Hapa ni Lango la Baraka na naona sasa niko nje hapa nikifanya hii kazi ya kuteketeza hii miroho iliyokuwa imemshika yule kichaa Christopher, Bwana Christopher ambaye Jumapili ndio ameokoka, na haya ndio manguo yake aliyokuwa anavaa, ndio ninayateketeza hapa kwa moto, nikiwa nimeyaunganisha na maroho yake yote, kila laana zilizokuwemo humo ndani, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, zinaangamia na kuteketea kabisa. Ni moto tu kwa kwenda mbele, hakuna kitakachosalia, jiwe juu ya jiwe kwa ufalme wa Shetani. Tunaangamiza kazi hizo zote na Mungu akatukuzwe. Hebu share video hii, waambie watu vichaa wanafunguliwa kule Tanga kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Na kwa sababu video live ipo hapo, fuatilia video yetu katika ukurasa huu huu, utaona mahali ambapo pameandikwa kichaa pona. Utaona ile video inavyoonyesha kuanzia pale amekaa amechanganyikiwa, na wakati ameshamwekea mkono, maombi yamepita, amefunguliwa na nguo kumbadilisha nguo nyingine. Unaweza ukapeleka ushuhuda huo kwa watu na ukajua sisi hatupo katika hali ya kupromote. Ingekuwa kwenye mambo ya kupromote saizi mavideo mengi, vurugu nyingi za mavideo kama nini, wakati kumbe kazi ni ile ile. Mtu mwenye kuamini ataamini, kama haamini basi atabaki na shida zake, aendelee kudanganywa na mavideo na mashuhuda kwenye mavideo, akiacha hizi kazi zinazodhihirika live. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote. Tumeteketeza maviatu ya yule Christopher kwa sababu tulimpatia viatu vingine na nguo nyingine, na kazi ya shetani imefia hapa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kazi huu utu wa kale tumeshauzika kwa moto hapa, ili kazi hiyo ya adui iwe imeshakwisha kabisa. Mbarikiwe sana wote mnayoshuhudia tukio la kuteketeza nguo za yule kichaa aliyoponywa live. Foibe kutoka Morogoro, alafu kuna Fine. Na Mungu awabariki sana watu kutoka Zanzibar na hata wale ambao wanakuja wiki hii. Mungu awabariki sana. Fahamu kwamba mko madhabahu sahihi na mtakuja kupokea vitu sahihi. Nguvu ya Mungu inadhihirika, na haya ndiyo manguo yake yule mtu ambaye kwenye video yake imeshuhudia uponyaji wake, na Mungu akatukuzwe katika hayo. Bwana awabariki sana katika tukio hili ambalo nimeona nilifanye mwenyewe. Na hapa ndio Lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Wale mliofika kina Foibe, nafikiri unafahamu, ulipata kulala juu ya hizo ofisi huko juu gorofani huko, raha starehe bila shida yoyote. Barikiwe sana. Na hapa ndio Lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Geti letu kama hivi mnavyoona nyie watu ambao mnachangia huduma, mnadaiwa hili geti hili. Watu wote mnaotazama pia ambao mna roho wa Mungu ndani yenu, hamwekezi kwenye dunia bali mnawekeza kwa Mungu. Hapa mnaona hapa nje hapana geti, pako wazi. Hii gari inalala hapo nje. Naona hapa inalala watu, wanalala ndani.
Hii gari ya mtumishi wa Mungu inalala nje kweupe namna hii, na mtu anaweza akafanya madhara yoyote. Kwa hiyo ni vema sana watu mnayoguswa na Mungu, gusweni, tumeni sadaka, fedha kwa ajili ya ukumbi wetu wa maombezi. Ni huo, pameandikwa hapa ni lango la baraka, maombezi kwa wote. Namba za simu zile na maelekezo mengine. Huko mbele ni ofisi kama unavyoona, kule juu ni ofisi, ni ofisi kama unavyoona, na pale ndipo nilipoteketeza zile nguo za yule kichaa aliyepona Jumapili. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuitikia wito. Nahitaji mtu gangwe ambaye anajua kumtumikia Mungu atume mkupuo hata 500,000 kwa ajili ya hili geti na aweke historia ya kufanya kitu kwa nabii wa ishara Tanzania. Barikiwe. Najua bila shaka sauti hii ipo mtu ambaye atatii, kwa sababu ndiye aliyepangiwa kwenda kuinuliwa. Barikiwa sana wewe utakaye kwenda kutenda hilo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu abariki sana watu wangu wote mliokuwa live. Share video hii impate muhusika ambaye Mungu amemkusudia kufanya jambo na utabarikiwa. Kwa heri mpaka wakati mwingine. Amen.